Mimi ninavyomwelewa mheshimiwa alivyokuwa ameanza kwa kusema kwamba hapa kazi tu, ilikuwa ni msemo ambao unahimiza watu kuitendea haki nafasi yao ya kufanya kazi. Sasa najua kwenye jamii yetu hata wezi siku hizi wanakaba watu wanasema hapa kazi tu. Sasa hiyo haitumikii, haitendei haki falsafa ya hapa kazi. Mimi ninavyoona imebadilisha kabisa mtazamo wa watu kuhusu kazi. Ninaweza nikatoa ripoti. Kuna juzi juzi nilikuwa nakwenda kubadilisha wanaita road license, leseni ya matumizi ya barabara ambayo kila mwenye chombo cha moto anabidi kuwa nayo. Sasa siku za nyuma ulikuwa unaweza ukalipia kwenye simu yako na ukaenda bado ukarudisha kama siku 3 siku 4 na hujaipata. Lakini majuzi ya kwangu ilivyoisha, nilikwenda na kwa mara ya kwanza niliingia TRA, hakuna foleni. Sasa hiyo ni matokeo ya hapa kazi. Kwa mara ya kwanza niliingia TRA na kila dirisha lilikuwa na mtu. Ilifika mpaka mahali kuna wakati mstari mmoja ulikuwa na watu 4 5. Dada aliyekuwa dirisha la kwanza akasema, jamani njooni na huku tuwasaidie. Sasa nilijisikia vizuri na nilifurahi. Pamoja kwamba nilipoingia sasa, hapa wamefungua kweli, lakini nilipofika ile huduma dakika 5 nikaingia na kutoka. Moyoni mwangu nikafarijika, nikasema ama kweli hapa kazi tu. Lakini mara nyingi wanaotumia huo msemo visivyo wanavunja sheria. Lakini kama iwapo kama kila Mtanzania au kwa wingi wetu tukiamua embrace, kuikubali na kuitendea haki hii dhana, mimi nafikiri hawa wachache hawatakuwa na mahali pa kujificha. Na unajua kila jamii inabidi ifike mahali iweze kujibadilisha ili iweze kustawi zaidi. Na nafikiri jamii yetu ilikuwa imefikia mahali hapo kwamba watu tayari walishaanza kuchoka na ile hali yetu ambayo tulikuwa nayo. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanya uchaguzi na tumepata hii nafasi ya kwenda mahali pazuri. Basi kila mmoja wetu sasa kwa nafasi yake, kama umejiajiri mwenyewe, umeajiriwa na mtu au vyovyote vile, ukipata nafasi ya kufanya shughuli yoyote ya halali inayokupatia wewe kipato, basi uitendee haki hiyo nafasi.